Work for the night is coming. Work for the night is coming. Work through the morning hours. Work while the dew is sparkling. Work mid springing flowers. Work when the day grows brighter. Work in the glowing sun. Work for the night is coming, when man's work is done. Work for the night is coming. Work through the sunny noon. Fill brightest heart with labor. Rest comes sure and soon. Give every flying many something to keep in store. Work for the night. Work for the night is coming. Under the sunset sky, while the bright things are glowing, work for daylight flies. Work till the last beam fadeth, fadeth to shine no more. Work while the night is coming. Work when. Let us pray. Mungu Baba, twakushukuru sana kwa kuwa wafanyikazi pamoja nawe katika huduma hii bora. Na asante sana kwa vile umekuwa pamoja nasi tangu tulipokupokea kama Bwana na Mwokozi wetu na tukapewa msingi wa kiroho. Tunaendelea kuwa mahali tukifanya kazi yako. Naomba wakati huu Bwana, sasa tunapokimya, ndiposa tusikie kutoka kwako, uweze kuzungumza pamoja nasi kupitia kwa neno lako, na utusamehe dhambi zetu kupitia kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Get me a mic that has a battery. Bwana asifiwe. Asante sana kwa kuja katika nyumba ya Bwana hii siku. Na asante kwa wale ambao wako katika church annex. Najua leo mko sawa, mko poa, mnaona, mnasikia, naona wakifanya hivi. Kwa hivyo tunawafikiria pia, diposa unaona tumeweka mambo mengi huko. Diposa nanyi mjue ya kwamba sisi ni familia moja. Tumetenganishwa tu na ukuta na dirisha, na tunajua soon and very soon we are going to enjoy our comfort in the sanctuary as we worship God together. Ni siku njema, ni siku ya kusherehekea kustaafu kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo mada ya mahubiri ya leo ni baraka za kustaafu. Baraka za kufanya nini? Za kustaafu. The blessings or the blessing of retirement. The blessings of retirement. Na kustaafu si jambo ambalo linapendekeza sana machoni mwa watu wengi. Mtu akiambiwa ya kwamba atastaafu, wengi wanashtuka, na si wachache ambao wamekufa. Najua kuna mwalimu mmoja ambaye aliandikiwa barua na TSC ya kwamba ajitayarishe kustaafu. Aliposoma hiyo barua hata hakumaliza, akashikwa na heart attack. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba katika kila jambo ambalo lina mwanzo lina nini? Lina mwisho. Kama unazaliwa ujue kuna wakati wa kuishi na kuna wakati wa kutoka katika ulimwengu huu. Unapoajiriwa jua ya kwamba kuna wakati wa kuajiriwa na kuna wakati wa kustaafu. Ili wakati tunapata Kazi na biashara zetu tukiwa na nguvu, tuanze kujitayarisha kwa kustaafu kwetu, kwa sababu imepangwa hivyo na Mungu ya kwamba lolote ambalo lina mwanzo lazima liwe na mwisho. Na watu wengi hufikiria kustaafu ni kuwa na shida. Kustaafu ni kuwa pamoja na magonjwa. Kustaafu ni kuwa pamoja na kutokula chakula ambacho ulikuwa unakitamani wakati wa ujana wako. Kustaafu watu wengine wanafikiria ni kukataliwa. Wengine wanafikiria ni kuwa na upweke. Na mambo kama haya yanafanyika tu kwa wale wazee wetu ambao wamebaki nyumbani, lakini machoni mwa Bwana kustaafu ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika Biblia utakuta ya kwamba Mungu aliamrisha katika kitabu ambacho tumesomewa, kitabu cha Hesabu, aliamrisha Harun na Walawi, atayarisha Walawi ya kwamba akiingia kwenye huduma wakiwa na miaka 25, kunafika wakati ambao ni lazima wastaafu wakifikisha miaka 50. Sisi PCEA tulijiongeza 15 hapo mbele kama ile ya Hezekia 15. Badala ya 50 tukasema 60, 65. Lakini Mungu alikuwa ameamua watu wanaofanya kazi kanisani, kwa sababu hema ya makutano ni kama kanisa. Unajua Wanaisraeli walipokuwa wakielekea Canaan hawangeweza kujenga kanisa. Kwa hivyo walikuwa na that tent of meeting ambao walikuwa wanakutana. Kwa hivyo hiyo ni kama kanisa. Na Walawi wanafananishwa na wazee wa kanisa, kwa sababu Harun mwenyewe alikuwa kuhani, na kazi ya Walawi ilikuwa ni kushikilia makuhani katika kazi yake. Kwa hivyo mfano huo unaweza fanya kazi vizuri sana katika PCEA. Tukiangalia wachungaji kama makuhani na wazee wa kanisa kama Walawi. Kwa hivyo inasema ya kwamba mtu akishaingia kwenye hii kazi ya uzee wa kanisa hata ukuhani, kunafika mahali ambapo anaondokea kazi ya active administration, ndiposa aweze kupea wengine nafasi na pia yeye aweze kupumzika, kwa sababu kuna wakati unafika hata nguvu za mwili zinakuishia. Pale ulikuwa unakimbia huwezi kimbia. Nasikia Wakikuyu wakisema ona wekaga atia? Wekaga atia? Haya, anayeruka anatofoka. Lakini ukiangalia pale utaona ya kwamba Mungu alisema Walawi wanapostaafu hawapei ruhusa ya kupumzika tu, wana kazi wamepewa hapo, kazi ya ulinzi. Kwa hivyo hiyo ndio baraka ya kwanza ambayo tunapata katika kustaafu, hasa katika kazi ya huduma. Tunakuwa walinzi. Walinzi katika Kizungu ni watchmen. Na ndiposa nimewaonyesha wale wazee wetu ambao wamestaafu. Hao ndio wanakaa kama walinzi katika parokia hii, kwa sababu wengi wao walianzia kazi na parokia hii na wamejua hata zile challenges ambazo, changamoto ambazo tumepitia katika huduma. Wameona mengi, wako na ile ya degree ya kuona mengi, kuishi kwingi, kuona nini mengi, na wanakaa kama walinzi katika hali ya kulinda imani, katika hali ya kulinda hata kanisa la Bwana. Hiyo ndio kazi ambao Walawi ambao wanastaafu wanatakiwa kufanya. Kwa hivyo Elder Helen, sasa umequalify kuwa watchman. Kulinda imani, kulinda katiba ya PCEA, kulinda mambo ya kanisa. Ukiona jambo unalisema kwa unyenyekevu, ndiposa tusiwe tuna shida na walinzi wako katikati yetu. Kwa hivyo unapostaafu hata kwenye kazi yako, si wakati wako wa kwenda holiday kila wakati, au wakati wa kujifurahisha. Watu wanaponda raha sana baada ya kustaafu. Na nimeiona kidogo katika kanisa. Hata mtu akistaafu hii kazi unaona ameanza kuponda raha. Mimi nasema raha sasa ya mtu wa 65 ni raha gani? Raha inaweza kuwa karaha wakati mwingine. Ati mtu amefungulia msichana mdogo duka hapo, mwingine duka pande hii. Sasa hebu piga hiyo picha. Ni picha nzuri. Ni pale Leonard Baba alikuwa anauliza, je, huu ni nini? Ni ungwana. Wakati unastaafu ili uweze kupumzika, ukule mali yako sawa sawa, unaanza mahangaiko na kutafuta toshugwa na todimo. Shidwe katika jina la Yesu.
Utakufa. Ndio mnaona watu wanakula hii dawa za blue, wanakauka. Mwiragwo nĩ inyathio, mtakauka. Na ni ũgũkauka. Kwa sababu wakati huo ni wakati wako wa kufurahia. Umelea watoto washaoa, sasa una wajukuu, una freedom. Huo si wakati wako wa kutafuta hayo mambo. Tunakuhitaji katika kanisa kwa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kukuambia yule atafanya hiyo kazi akauke, aletwe hapa akiwa full member, nitasema ni kukauka alikauka. Ndikoiga nĩ mwathani waheanaga waheanire, nĩ mwathani waheanire na nĩ kukauka gwacokera. Rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Hiyo ndio nitasema. Jihadhari, kauka tu kuja hapa. Kwa sababu mkikauka bado mnaletwa hapa kwa kanisa ati ni full member. Full member aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Sio wakati wa kuponda raha, ni wakati wa kuwa walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Walinzi katika familia yako, walinzi katika hali ya kushauri vijana, walinzi katika hali ya kusimamia maadili mema. Sisi ni walinzi wakati tumestaafu, si wakati wa raha, si wakati wa upweke, si wakati wa ugonjwa, ni wakati wa kulinda. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ya pili ambayo tunapata katika kustaafu ni baraka ya uangalizi. Baraka ya uangalizi. Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 4 ya kwamba watoto wameamrishwa kuwashikilia wazee wao, wazazi wao ambao ni wazee wakongwe, kuwashikilia na kukutana na mahitaji yao. Hata Paulo ameenda hapo chini akasema yule ambaye hawezi kushikilia familia yake ameikana imani yake, na yeye hata ni mbaya kuliko kafiri. Haijalishi hata kama mimi ni mchungaji au mzee au nani, ikiwa huwezi kushikilia familia yako, wazazi wako wazee. Najua wazee wengine wamejipanga wako na mali yao, lakini kushikilia si kwa pesa peke yake. Kuwashikilia katika mambo ya kiroho, kuwapatia heshima, kuongea na wao vizuri, na kama hawana unawasaidia. Kama alikuwa na choo ya shimo, msaidie kupata choo ile ya ndani ya nyumba. Ile shosho alienda mahali, shosho wa hasla akaambia DP anataka kwenda kwa ile wanaendanga ndani ya nyumba. Tengenezea yeye hiyo. Na kama huwezi, kuna vile unamtengenezea kiti anakalia, badala yeye kuinama na maru yako na arthritis. Hata kitanda kile unamtengenezea ni kitanda kizuri kifupi, ambao akana namna hii kwa kitanda anakanyanga chini. Sio mtu wa kuhangi miguu hivyo. Wakati mwingine unakuta shosho yako wako chini ya kitanda. Wawekwe vizuri katika jina la Yesu, ili watubariki sisi. Tuna wajibu. Kwa hivyo familia ya Helen, najua mzee amejipanga, lakini ni vyema hata kutoka ng'ambo kuja kushikilia mama. Pigia huyu dada makofi. Unafikiri kusafiri sasa ni rahisi hivyo? Na unapimwa corona sijui mara ngapi? Kikaakaa unaingizwa kitu kwa pua ukikaakaa. Si rahisi hata kwenda ng'ambo, you go there at your own risk. Lakini akasema lazima nikuje niwe pamoja na mzazi. Ni baraka ya aina gani hii? Ni uangalizi wa aina gani hii? Tuangalie wakongwe wetu wanapostaafu. Na hata katika kanisa tumeanza huduma ya senior citizens. Si iko? Ukifikisha 70 years, 70 unaingia senior citizens. Kuna ushirika, isipokuwa last year kulikuwa na COVID na bado inaendelea. Wangekutana mara ya kwanza kusoma neno la Bwana, kupeana mawaidha, si ndio? Kuwekana nguvu, kwa sababu there is life after retirement. To retire is not to tire. To retire is not to expire. You still have something to provide for the church. Baraka hiyo ingine ni baraka ya wajukuu. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ya nini? Na ni katika kitabu cha Proverbs, Methali sura ya 17 mstari wa 6. Proverbs 17:6. Children's children are a crown to the aged, and the parents the pride of their children. Ati wajukuu ni nini? Ni taji ya wazee. Sijui kama unajua ya kwamba ukitaka kujua kama ulifanikiwa kama mzazi, huangalii watoto wako, Unaangalia wajukuu wako. Na kwa wajukuu wako ndio utajua ya kwamba ule msingi uliweka watoto wako wa kiroho ukapeleka kanisa. Ukishaanza kuona wajukuu wanampenda Yesu, unajipea tiki katika jina la Bwana, unasema I can see results. Lakini ukiangalia wajukuu wako uone ni bangi, ni pombe, ni chang'aa, ni wizi, hata unaweza enda kule mbinguni haraka sana. Kwa hivyo mafanikio ya mzee, mafanikio ya maisha ya kustaafu ni kuona wajukuu ambao wanakaa vizuri. Kwa hivyo wajukuu ambao tuko hapa, we need to be people that our grandparents can be proud of. Bwana Yesu asifiwe. Be somewhere, do something that you make your grandparents be proud of you. Kama uko hapa na wajukuu najua ni wengi, hata wale wakubwa kama sisi. Be proud. Wakituona tukihubiri wanafurahi. Lakini si watuone kwa waganga, tukikunywa pombe, tukiwa na mambo mengi, tukiwa katika vikundi ambavyo havistahili. Kazi yetu ni kuwa mahali ambapo wajukuu wetu watafurahia, ili wakifika wakati huu wa uzee na kustaafu, wakiangalia wajukuu, hata wajukuu wa kiroho, sio lazima wewe ni wako, wajukuu wale umementa, unafurahi, wanaongezeka miaka na unashukuru Mungu kwa baraka ya wajukuu. Kwa hivyo watoto ni baraka. Haleluya. Nilikuwa na shosho mmoja mahali nilikuwa nikitumika, na alikuwa na shida sana kwa sababu watoto wake walikuwa wanazaa watoto na mababa ambao ni wateja. Unajua kuna mababa wateja. Mteja wa nambari uliopiga ni baba lakini ni mteja. Sasa shosho alikuwa na shida nyingi, na alikuwa na tofauti sasa na mume wake. Na ikafika mahali na alikuwa shosho wa zaidi ya 70 years anataka kutoroka. Sasa mimi ndio nilikuwa namwambia arudi. Na mimi sasa ni kama mtoto wake wakati huo. Sasa nikamuuliza, sasa shosho wewe umetoroka nini? 70 ona wewe shosho niki. Watoto wake wamekuwa malaya. Sasa hata si watoto wake, sasa ni wake, ni wa huyo bwanake. Wanaenda wanaleta watoto hapa na yeye anawapatia kila kitu, ananunulia nguo. Mimi sinu, ai, can it really happen? It's shocking. Ya kwamba shosho anateta kwa sababu ya wajukuu. Haijalishi vile wamekuja, bado ni watoto na ni wajukuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unateta, unapigia mume wako kelele ya kwamba anawasaidia hawa wajukuu? Wajukuu ni baraka. Na pia watoto ni nini? Ni baraka. Bila walivyo ni baraka. Kwa hivyo Bwana atusaidie kuangalia wajukuu wetu wa kiroho na wa kimwili wakati tunaendelea kuzeeka. Baraka hiyo ingine ya nne ni baraka ya hekima. Sema hekima. Proverbs chapter 16 verse 31. Proverbs 16:31 says, gray hair is a crown of splendor. It is attained by a righteous life. Ati nywele gani? Hiyo inaitwa mvi, ni taji. Gray hair ni taji. Na vile tumeharibu hii taji, tumeipaka rangi ya viatu, kanta, makorofea. Kwa sababu hatutaki kuonekana nywele yetu ni grey. Nywele itithumbũrĩtwo ĩ. Lakini Biblia inasema gray hair is a crown of splendor. It is attained by a righteous life. Mtu akiona hiyo mvi yako, hiyo nywele yako nyeupe, akikuangalia hivi ukiwa umemhudumia Mungu kama Elder Helen, anasema hii gray hair kuna pale imetoka. Hii nywele nyeupe imetoka katika hali ya kuishi maisha ya utakatifu. Hii gray hair imekuja kwa sababu ya kumwendea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anayestaafu anatakiwa kuwa mtu mwenye hekima. Hekima katika hali ya kufanya mambo yake. Hekima katika hali ya kuongea. Hekima katikati ya wale wengine. Anatoa neno moja la hekima linabariki watu na familia katika jina la Yesu. Na hata Proverbs hiyo Methali 20 ingine hapo 29 inasema, the glory of young men is their strength, but the splendor of old men is their gray hair. Wanarika wanapojigamba kwa sababu ya nguvu na geshoka. Geshoka kinaitwaje kwa Kiswahili? Oh, geshoka. Hii geshoka, unajua anafanyanga hivi. Angalia hapa, unaona kama ni vuko, ni rona tare huko iketia haha.
Wanapojiringa na hiyo nguvu na six pack huku kwa tumbo, six pack. Wazee wakongwe wanaringa kwa sababu ya nywele nyeupe ambayo ni hekima. Na turinge na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Mi huangalia wazee wengine wamekaa na uzee, hata vile wanavaa, wamama, shosho amevaa miniskirt na amefuga mosodo hapa nyuma, na hata anaenda kule anawekwa meno. Na kwa niĩ ndĩrĩ o kairĩtu, niĩ ndirĩ mũkũrũ. Uzee ukiingia umefanya nini? Mwimbaji akasema okoro wakũra nĩ weka atĩa? Hata ukijikumuda hiyo miguu yako ukishazeeka, hata wale wanafanya ile inaitwa, si mnaijua? Plastic surgery. Niliona mwingine US. Ukiambiwa si msichana wa 35 years ungejua. Kuulizia age alikuwa 80. Lakini ile ilikuwa shida sasa ni kichwa. Nafikiri si rahisi kufanya kichwa hiyo ni whatever it is. Plastic surgery. Kwa sababu alikuwa anajifunika sana na ile nywele ya farasi. Anafunga mpaka hapa. Lakini ukiangalia huku uso, wow! It's a sweet 16. Sweet, sweet 16. Lakini na huko ndani ni aje? Katika mifupa ni aje? Bone density ni aje? Huko utafanywa plastic surgery. Tuheshimu uzee. Kishafika mahali ujue ya kwamba there is time for everything. Nchi yetu ina wanayouth wengi sana, inasemekana ni zaidi ya 75%, ni wengi sana. Lakini bado tuheshimu hao wazee wengine ambao sio wengi, 25% wana kazi ya kufanya pia. Kwa hivyo hii generation gap lazima tuiharibu katika jina la Yesu. Kusiwe wanayouth wanaenda pande hii na hao wazee wanaenda pande gani? We need one another. Hata katika kanisa tunahitaji kila mtu katika kanisa ni wa maana, mtoto, mwanarika, wa umri wa kadri na wale wazee ni wa maana sana. Baraka ya hekima, tuonyeshe hekima tunapostaafu, tunapokuwa wazee, tuonyeshe hekima, tusiwe watu wa kuleta aibu. Wengi wameleta aibu, wakitaka kujifanya vijana wanaleta aibu. Hekima ni baraka ingine ya uzee au ya kustaafu. The other blessing ni baraka ya kuzaa matunda. Neno katika Zaburi imesema ya kwamba katika uzee wale watu wazee bado wanazaa matunda, wako na utomvu, wako na ubichi. Bwana Yesu asifiwe. Ulipoangalia hawa senior citizens uliwaona namna gani? Umeona mmoja ametoka na mkokojo mpaka shosho ambaye ni wa zamani sana. Si mkiwaangalia, si unaona hata shosho anaweza enda ile, si ni kama celeb. Kama kuna kuanga na Mrs. Shosho of the world, si anaweza ingia. Angalia hawa wazee akina profesa bado anafundisha kule yako. Uzee si wakati wa kujifanya mzee kabla ya ku... Nilikuwa na shosho mmoja zamani kwa matatu. Akiingia kwa matatu alikuwa anasema, we kodogita. Unajua kodogita sasa ni conductor. Kodogita doke, kodogita ni nini? Sema conductor, hata ndio wasikia, hata wewe unaelewa hiyo lugha. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ya kuzaa matunda, baraka ya ubichi. Biblia inasema ya kwamba watakuwa kama nini? Watakuwa kama mti wa mtende. Unajua mtende? Kuna mtu wa pwani, mtende, lakini sio mtende ule mwingine, sio mti ule wa coconut, ni mtende wa tende. Zile inaitwa dates. Unajua dates? Nĩ mũĩ nyamũ ciĩtagwo date. Ti ĩrĩa watwaragwo ũtanahika. Ziko kwa supermarket na ni nzuri sana hizo dates, very nutritious. Huo mti wa mtende ndio huyu mzee anafananishwa naye. Na hebu tuangalie kidogo kuhusu mti huu. Mti huu wa kwanza ni mti ambao ni imara sana. Kule unakuwa huko Israel na kule kwingine ni mti wenye imara sana. It's a very strong tree. Unakuwa zaidi ya futi 75 kwenda juu. Na unaisha umri wake ni miaka 100 hadi miaka 200. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba watakuwa imara kama mtende, ni kusema hata wakistaafu bado watakuwa na nguvu. Kwa hivyo tutatangaza nguvu kwa maisha yako Elder Helen katika jina la Yesu. Na wale wengine ambao wamestaafu na walistaafu na watastaafu, We declare strength of palm tree in the name of Jesus. Na kuishi miaka hata 100. Mambo ya 70 tuliwacha sasa. Sasa mnataka kusema amebakia ngapi? Lakini kuna watu wanahesabia wengine miaka, ati Biblia inamesema ni 70. Siku hizi we are talking about 120 and it is possible. Si ndio? Tushakuwa nao hapa. Tushapumzisha wengi ambao ni 110, 108. Watu wanaweza kuishi vizuri wakijiondolea stress. Kama jambo halikufanyika, halikufanyika. Kama mtoto wako hakuolewa, hakuolewa. Kama hajaoa, hajaoa. Wacha kujisumbua. Kwa sababu watoto si wako, watoto ni wa Mungu. Furahia maisha yako, ulilea ukaweka msingi. Mtu akishapitisha miaka 18, una hoja gani na yeye maisha yake ni nini? Wajisumbua, wagonjeka, wameza tembe, high blood pressure. Relax. Praise the Lord. Furahia maisha yako kama mti wa mtende. Mti wa mtende huzaa matunda. It produces fruit every year. And not only fruit, it produces fruit in abundance. Inatoa matunda mengi. Kwa hivyo tuwaombea wale wanastaafu pamoja na elder, walistaafu na watastaafu, bado waonekane wana matunda, tunda la Roho. Si mnaijua? Ule upendo, the joy, love, peace, patience, self-control ionekane. Kwa sababu inafika wakati wazee wanaanza kuongea mambo ya hasira, wanalaani watoto wao bila kujua kwa maneno. Ni vizuri kujua ya kwamba tuwe kama mtende, unazaa mazao kila wakati. We must bear fruit. Another thing about this palm tree is it is flexible and not stubborn. Ni mti ambao unaweza badilika na hauna ukaidi. You know, stubbornness is ukaidi. Mti wa mtende unaweza inamishwa na upepo pande hii na pande hii, haleluya, pande hii ingine na hii ingine, na hauna usumbufu. Kuna wazee wanakuwa na usumbufu hapo, acha niseme. Hata chakula hawali. Lazima achapachapa tu makofi huku, na yule mama anawaangalia, dulie, susu dulie. Mtu akule. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna mmoja niliitiwa nimwambie akule. Mshira ya tungateri ti undu marema. Wengine they are so stubborn. Wanasumbua watoto. Tunajua kuna wazee wanasumbua watoto na tunaelewa hivyo. Wanawasumbua. Watoto wameenda ng'ambo, wanataka mkae vizuri, wanakutafutia nyumba nzuri, mtu wa kazi, lakini bado unatoa fujo. Na tuwe kama mti wa mtende. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wa kulaani na kelele kama wachache wazee ambao si members wa kanisa hii, lakini najua wapo ambao they are very stubborn. Katika mtende nothing is wasted. Majani yake ina kazi yake ya vikapu. Ukija katika mbegu zake zinasiagwa, inakuwa chakula cha ngamia. Na ukija sasa kwenye tende yenyewe linaliwa, liko na a lot of minerals. Kwa hivyo huyu mtende, nothing is wasted. Kwa hivyo kustaafu sio kuwa wasted. Bwana Yesu asifiwe. Kustaafu ni baraka. No wasting of time, no wasting of even money. You can create a foundation if you have a lot of it. Na usaidie kanisa na wale wengine ambao hawajiwezi. Mtende nao unasimamia hali ya kuabudu, praise, victory and success. Na ndio unaona katika Biblia hata Yesu alipokuwa anaingia Jerusalem, si walitumia hiyo palm tree? Ni ishara ya kusifu. Wakati mtu anastaafu, usistaafu kumwabudu Bwana. Usistaafu kumsifu Bwana. Unapomsifu hata brain yako inakaa poa. You activate what we call parasympathetic nervous system. Kuna mambo katika ubongo wako ambao yanaleta furaha, kama wakati unamsifu Mungu unaruka, au unakunywa kachai, au unakula chakula ambazo unapenda, au unafanya mambo ya sport. Si unasikianga karaha kengine, raha ingine, si ndio? Katika kumsifu Bwana kuna baraka hata hizo za kukuongezea umri na kukuongezea memory. Bwana Yesu asifiwe. Na mnasema hakuna kazi katika kustaafu, kazi iko, hata kuingia kwa kwaya kama ile. Naonanga Elder Margaret Jogu ni member wa kwaya, na anaimba alto nzuri sana kwenye ile kwaya. Leo hakuenda practice, but she's a very good alto. At your old age, tafuta mahali, ingia mahali uweze kumwabudu, kumsifu Mungu.
Utajiongezea. Na hata mti huo mwingine pia mwerezi ni vile vile unafanana na mtende, ni mti mwenye nguvu, is a majestic tree, ni mti mwenye aroma na manukato mazuri, ni mti ambao unatengeneza meli na nyumba na nyumba za kifalme na hata temples. Kwa hivyo this is the prosperity that the Lord will give to a person who graciously retires. Praise the Lord. Na ndio tunaomba baraka hii ionekane hata katika maisha ya Helen na sisi wote ambao tumeretire na potential retirees, tukae vizuri na tujue ya kwamba hatutakaa na mwili wa uzee milele na milele. Si tutabadilishwa miili? Au nafikiri tutaenda mbinguni kwa mikokojo? Unajua kuna shosho mmoja aliulizwa, sasa shosho, ukahubiriwa ukasema nakuja nikuo gũgakorwo magui na andũ mahagaranagia magego. Shosho akauliza, sasa mimi nitaharagania nini? Ndirĩ ona kĩ no kĩng'uru. Akaambiwa tutapewa mwili mpya. Bwana Yesu asifiwe, ambao utakuwa na meno ya kuhagarania. Ni mwili mpya. Biblia inasema ya kwamba tutaruka kama ndama ũrĩa ũthuaga agacibishaga ta thwariga nĩ ũndũ wa Mwathani. Hata yule ambaye alikuwa amezeeka atakuwa anarukaruka kama ndama Yesu Kristo atakapofunuliwa. Na tutazamie hata huko tunapojitayarisha na kukaa vizuri, tujue ya kwamba kuna uhai mwingine. Uhai hauna mwisho. Lazima tuangalie wakati ule Yesu Kristo atakuja na kutuambia, ingieni uzimani wa milele, nyinyi mmekwisha andaliwa, kwa sababu nilikuja kwenu na njaa mkanipa chakula milele, mkafanya kazi yangu bila kulalamika. Enter into my kingdom. Hallelujah. And that is our ultimate blessing. Lakini hatutaki watu waende haraka. Mundu etwo nĩ aregaga gũthiĩ, ũkoiga ndigũkua, nĩngũtũra muoyo. Ng'anage mawĩko mau, kataa kuenda. Unajua ni kuna kasafari, somebody was sharing, lakini nilikuwa naona kama nasikia uoga. Ati mtu anapoenda, ati anaendaga, kuna wakati ati anaenda, unaona watu wakiwa mbali. Mundu mwakira muno kiandika komomakia. Ikishafika wakati huo, sema huendi na uonyeshe Mungu kwa nini huendi. Ambia Mungu, siendi, nina wajukuu wa kulea. Siendi, nataka kulia Bwana matunda. Siendi, nina huduma ya kufanya. Msiende haraka, mnaenda kufanya nini? Na wengi wanaenda kabla ya wakati wao. Wakifika mbinguni sasa Mungu anauliza sasa, we Gabrieli, huyo ni kaira. There are some people who die before their time. Go to Proverbs 10 verse 27. The wicked die before their, don't die before your time. Ambia jirani yako usife kabla ya wakati wako. Tumekataa vifo unnatural in the name of Jesus. Lakini kishafika Mungu amefungua mbingu na tuingie na tumgoje, na pamoja na wateule wale wengine tutaishi milele na milele. Na kustaafu kwetu kubarikiwe. Na wale ambao hatujastaafu tujue ya kwamba uzee hula nini? Ujana. Mtu akae vizuri, weka msingi mzuri, na tutarajie hata mbinguni tutapata taji ya kumfanyia Mungu kazi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tusimame tuombe. Taji imewekwa tayari, taji, taji imewekwa tayari, taji, taji ya huduma imewekwa tayari, taji, taji imewekwa tayari, taji, taji ya utukufu imewekwa tayari, taji, taji imewekwa tayari, taji, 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 taji imewekwa tayari, taji, thũmbĩ nĩharĩrĩirio, thũmbĩ, thũmbĩ nĩharĩrĩirio, thũmbĩ, thũmbĩ ya tungata nĩharĩrĩirio, thũmbĩ, Ongea na Bwana, mwambie Bwana, nisaidie, nisaidie, nisaidie katika huduma hii kuifanya vizuri. Nisaidie katika maisha yangu ya kustaafu, yawe maisha mazuri yenye baraka. Baraka hiyo ya hekima, baraka ya wajukuu, baraka ya ulinzi, baraka ya mazao kama mtende na mwerezi katika jina la Yesu. Shukuru sana wewe ambao hujaritaya, omba ya kwamba upate ritaya nzuri, ritaya ya baraka bila kusumbua watu kwa mambo mengi. Omba Mungu akusaidie kujitayarisha na kuweka hazina mahali ya kufurahia wakati wa uzee. Usiponde raha na usahau ya kwamba kuna maisha mengine ambao mwili wako hautakuwa na nguvu kama saa hii. Magonjwa yatakuwa yanaingia na kutoka kwa njia ya gumu. Ambia Bwana akusaidie katika ujana wako uweze kuweka hazina, na hazina pia uweke ya kiroho. Jaza roho yako na wokovu na neno la Bwana, ndiposa katika uzee wako utakuwa ukitafakari mambo hayo, kwa sababu kila mtu anachopanda ndicho atakachovuna. Walio hapa tuombe ya kwamba Mungu atusaidie kuheshimu na kusaidia wazee pia. Tuna wajibu huo, kuwaombea, kuwapatia amani, kutowapea presha ya mambo ya mashamba na mambo mengine, kuwaheshimu. Omba kama una grandparent mahali, mzee parent mahali, mkabidhi mikononi mwa Bwana. Ikiwa ulifika mahali ukaongea maneno mabaya ya wazazi, unaweza shikwa na laana hiyo. Omba Bwana akubariki sasa katika jina la Yesu. Ulimwongelesha mzazi vibaya, ukamtukana, ukaongea vile unataka. Omba wakati huu Bwana akubariki. Labda ndio hiyo hiyo mizizi ndio inakuharibu. Ambia Bwana, nibariki sasa wakati huu, nibariki niweze kubariki wazee. Na kama waliondoka kwenye ulimwengu, bado Mungu anaweza kukusamehe. Kuna watu ambao huuliza, nalikoro ndahotire kumwarĩria atanakua. Hata wakati huu, do not carry that guilt. The blood of Jesus is sufficient to forgive you from those bitter roots and generation curses in the name of Jesus. Asante Mungu Baba kwa kunena nasi na kutupatia mawaidha na kwamba kila wakati una majira yake wa kuzaliwa na wakati wa kustaafu, na wakati unafika tunaondoka katika ulimwengu huu. Naomba Bwana katika kustaafu ambao tumesherehekea siku ya leo, kuwe funzo kwetu ya kwamba tujitayarishe, tutayarishe hazina ya kifedha, hazina ya kiroho, hazina ya maadili, hazina ya familia zetu, ili wakati tutazeeka tuwe na watu karibu nasi ya support system ambao watatuweka nguvu. Tunatangaza baraka kwa wazee wote ambao wako hapa zaidi ya miaka 65. Bwana, tuomba baraka katika jina la Yesu Kristo. Wabariki katika mienendo yao, waponye magonjwa yao, endelea kuwapatia hekima wale ambao wanalia kwa sababu ya watoto wao kuwasumbua. Bwana, wape amani yako na uwasaidie kuachilia watoto, kuachilia mambo. Wale wamefungwa na anasa za dunia na raha, wasaidie kuachilia ili waweze kufurahia maisha yao ya kustaafu katika jina la Yesu. Walioko hapa na wanaotutazama wenye umri wa kadri, wakati wa kutafuta Bwana na kujisumbua na mambo mengi, tuomba baraka zako katika jina la Yesu. Tusiachilie familia zetu, tusiachilie tuende kwa mambo mengine ya bure, kutafuta familia zingine na familia zetu hazijasimama. Bwana, tusaidie kuondokea mahangaiko ya aina hii na kutulia ndani yako katika jina la Yesu. Wanayudhi walioko hapa Bwana, wasaidie kujua kwamba hata wazee walikuwa vijana wakati mmoja, na neno lako nasema katika Mhubiri 12, tusisahau Mungu muumba wetu wakati wa ujana wetu. Tuwaombea vijana Bwana wakae vizuri, waweke msingi mzuri ambao watakula wakati wa uzee wao, na watoto nao wabariki katika kila jambo. Oh, asante kwa ibada njema hii, asante kwa baraka zako, asante kwa kukutana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Na yule hajaokoka Bwana, enda ukinena na yeye ili aweze kuweka hazina yako ndani yako. Tubariki Bwana, tuendapo majumbani, tuomba baraka zako ziwe pamoja nasi. Sikia ombi hili la imani kupitia kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na Yesu Kristo mwana wake wa pekee. Nazo baraka zake Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe nasi sasa na hata milele. Sote tuseme Ameni, ameni, amen, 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 ameni, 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 amen, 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 ameni. Tuketi tushukuru tuweze kutoka.
Aliyeongoza jina ni Mary Mugo, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Muwe na wiki njema. Niniongoze Bwana.